KINACHOENDELEA Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ambapo tunaambiwa kwamba unachopaswa kukijua kuhusu mzozo kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Israeli pamoja na Hezbollah wanaonekana kuelekea kwenye vita vya kila upande ambavyo vinaweza kuenea katika eneo hilo kubwa baada ya wiki moja kuongezeka kwa mzozo wao wa muda mrefu. Baada ya siku kadhaa za mashambulizi ya anga dhidi ya Beiruti na kusini mwa Lebanoni, Israeli ilitangaza kuwa jeshi lake lilikuwa limeanzisha mashambulio machache ya ndani na yaliyolenga ardhi dhidi ya Hezbollah. Siku ya Ijumaa, Israeli ilitoa pigo kubwa dhidi ya kundi la Kiislamu la Shia kwa kumuua kiongozi wao Hassani katika shambulio kubwa la anga katika viunga vya kusini mwa Beiruti. Israeli imefanya mashambulizi baada ya takribani mwaka mmoja tu wa mapigano ya mpakani ambayo yalisababishwa na vita huko Gaza, ikisema kwamba inataka kuhakikisha wanarejesha usalama wa wakazi katika maeneo ya mpaka ambao wamefurushwa na mashambulizi ya Hezbollah. Ingawa Hezbollah imedhoofishwa, haijashindwa kabisa. Kundi hilo linaendelea kurusha makombora kaskazini mwa Israeli na bado inaaminika kuwa na silaha kubwa ya makombora ya masafa marefu. Huu hapa ni mwongozo mfupi wa hatua ambazo zilizopigwa hivi karibuni. Israeli ilianzisha operesheni ardhini kusini mwa Lebanoni. Katika taarifa ambayo imetumwa na jeshi la ulinzi la Israeli la IDF, anakuambia kwa saa za ndani kabisa siku ya jana asubuhi, Israeli ilithibitisha kile ambacho kwamba ilitarajiwa na wengi kwamba ilikuwa ikianzisha mashambulizi ardhini kuvuka mpaka na kuingia Lebanoni. IDF ilisema kwamba malengo yake yapo katika vijiji vilivyo karibu na mpaka na yanaleta tishio la haraka kwa jamii ya Israeli kaskazini mwa Israeli. Tangazo hilo lilitangulia na vifaru vya Israeli karibu na mpaka wa Lebanoni na kuhamasisha askari wa akiba. Wanasema kwamba mkuu wa kamandi ya kaskazini ya jeshi anapendelea kuundwa kwa eneo la amani ndani ya kusini mwa Lebanoni ili kuondoa wapiganaji wa Hezbollah na miundombinu mbali na mpaka na kuruhusu Israeli kuwarejesha takribani raia wake 60,000 kwenye nyumba ambazo wamehama karibu ya mwaka mmoja sasa uliopita. Vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti hapo awali kwamba makundi madogo ya makomando wa Israeli wamekuwa wakifanya mashambulizi mafupi kuvuka mpaka huo. Israeli imefanya uharibifu mkubwa ndani ya Hezbollah katika wiki za hivi karibuni na kuwa zaidi ya makamanda wakuu 10 na inaonekana kuharibu maelfu ya silaha katika shambulio la anga. Pia linalaumiwa kwa mashambulizi ya Pagers na Walker Attack ambayo yaliacha maelfu ya wanachama wa Hezbollah wakiwa vilema, vipofu au kuuawa. Hata hivyo, mhariri wa kimataifa wa BBC Jamie Bowe amesema kwamba kuuawa kwa Hassani, anasema ni pigo kubwa kuliko yote. Kwa zaidi ya miaka 30 sasa alikuwa ni moyo ambao unapiga wa Hezbollah na msaada wa ufadhili wa Irani, mafunzo ya silaha, aligeuza kundi hilo kuwa ni kikosi cha kijeshi ambacho mashambulizi yake yalipelekea Israeli kukomesha kabisa ukaliaji wa miaka 22 kusini mwa Lebanoni mwaka wa 2000 na ambayo ilipigana na Israeli na kusimama wakati wa vita vya mwezi mzima mwaka wa 2006. Kwa Israeli wanasema mauaji ya Hassani ni ushindi mkubwa. Katika hotuba ya kejeli kabisa katika Umoja wa Mataifa siku ya Ijumaa, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alidai kuwa Israeli inashinda vita dhidi ya maadui ambao wanataka kuliangamiza. Na kufikia wakati huo alikuwa ameidhinisha kabisa shambulio ambalo lilimuua Hassani. Wizara ya Afya ya Lebanoni ilisema siku ya Jumamosi iliyopita kwamba mashambulizi ya Israeli yameua zaidi ya watu 1000 katika wiki mbili tu zilizopita, wakiwemo watoto 87 na wanawake 56. Hakukuwa na kikomo cha mashambulizi ya Israeli siku ya Jumapili baada ya watu wengine 100 kuuawa, huku Waziri Mkuu Najib Mikati akionya kwamba takribani watu milioni 1, yaani 1 ya 5 ya idadi ya watu, wanaweza kuwa wamekimbia makazi yao.
Mamlaka zinatatizika kwamba na kusaidia kila mtu, huku malazi pamoja na hospitali zikiwa chini ya shinikizo kubwa. Israeli inasema kwamba inashambulia maeneo ya Hezbollah ikiwa ni pamoja na maduka ya silaha pamoja na dampo za risasi, pamoja na imeshutumu kundi hilo kwa kutumia raia kama ni ngao kwa binadamu. Lakini mwanzilishi mwandamizi wa kimataifa wa BBC Horace Grine amesema hilo linapingwa na wakazi wa bonde la Bekaa la kati, ngome za Hezbollah ambayo imekuwa ikilipuliwa mara kwa mara katika wiki iliyopita. Mkurugenzi wa matibabu ya hospitali katika eneo la Yat pia amewaambia kwamba majeruhi wote ambao walikuwa wameratibiwa imewatibu na walikuwa ni raia tu. Rais wa Marekani Joe Biden aliunga mkono mauaji ya Hassani. Hata hivyo, mwandishi wa BBC katika idara ya mambo ya nje Tom Bateman anasema kwamba uamuzi wa Israeli wa kuzidisha mzozo huo wa Hezbollah ulipata pigo kubwa kwa mkakati wake wote wa miezi 11 iliyopita kujaribu kusimamisha vita huko Gaza ambavyo vimekumba eneo hilo. Biden amesema kwamba anaongeza ulinzi wa Marekani katika Mashariki ya Kati, huku Pentagoni ikiwaonya wanamgambo ambao wanaungwa mkono na Iran kutojaribu kabisa kutumia wakati huu kushambulia kambi za Marekani. Licha ya majaribio ya awali ya Marekani kumdhibiti kiongozi wa Israeli na kuwashawishi Hezbollah wafikia mapatano, Netanyahu ameashiria kwa nguvu kwamba atafanya anavyoona inafaa bila kujali shinikizo kutoka kwa Marekani. Katika hotuba yake siku ya Jumatatu, naibu kiongozi wa Hezbollah Kasimu ameelezea mashambulizi yake ya sasa ya roketi, ndege zisizo na rubani na makombora dhidi ya Israeli kama ni kima cha chini kabisa, na akasema kwamba wataibuka washindi baada ya mashambulizi ya ardhini ya Israeli. Kundi hilo bado lina maelfu ya wapiganaji, wengi wao wakiwa ni wapiganaji wa zamani katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya nchi jirani pamoja na Syria, pamoja na makombora mengi yao yakiwa yale ya masafa marefu ambayo yanaongozwa kwa usahihi kabisa, ambayo yanaweza kufika mpaka Tel Aviv na miji mingine. Mwandishi wa usalama wa BBC Franki anasema kwamba kutakuwa na shinikizo ndani ya kundi hilo kutumia makombora hayo kabla ya kuharibiwa, na kwamba shambulio kubwa dhidi ya Israeli ambalo litaua raia linaweza kusababisha majibu mabaya. Mauaji ya Hassan pia yalikuwa ni pigo kubwa kwa Irani, yakigonga katikati mwa mtandao wa kikanda wa wanamgambo wa shirika wenye silaha kali ambao wanajulikana kama ni Himnis wa upinzani, ambao ni muhimu kwa mkakati wake wa kuzuia dhidi ya Israeli. Siku ya Jumapili, ndege za Israeli zilishambulia miundombinu katika mji wa bandari katika bandari ya Shamu ya Hudaydah nchini Yemeni, kujibu mashambulizi ya hivi majuzi ya makombora ya ndege zisizo na rubani za wapiganaji wa Kihouthi ambao waliungwa mkono na Irani.